Jamii ya kifugaji wilayani Monduli wametakiwa kuwekeza katika utalii kupitia ufugaji wa kisasa ili kupunguza hasara ya mifugo kupotea kipindi cha kiangazi. Hayo yamesemwa na naibu gavana wa kaunti ya Kajiado nchini Kenya, Mheshimiwa Martin Moshisho, katika hafla ya uzinduzi wa ufunguzi wa kempu ya Naibala Manyara Lodge wilayani Monduli, eneo la Mto Umbu mkabala na Ziwa Manyara, ambapo amesema ni wakati sahihi kwa sasa kwa vijana wa jamii ya Kimaasai kubadili mifugo na kuwekeza katika miradi mbalimbali, kuwa na uthubutu, ambapo amemshauri mmiliki wa kempu hiyo kufungua matawi katika sehemu mbalimbali na hata katika mbuga za uhifadhi nchini Kenya. Upande wake, kamishna msaidizi wa uhifadhi mhandisi mshauri Daktari Richard John Matolo, ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya uwekezaji Tanapa Investment Limited, kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi wa TANAPA Alhaji Musa Nasoro, amesema uwekezaji huo ni majibu chanya kwa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita ya The Royal Tour kwa kujenga malazi kwa wageni. Kwa upande wake, mmiliki na mwekezaji wa kempu hiyo ya Naibala Manyara Lodge, ndugu Kisioki Mwaitiko, amesema asilimia kubwa ya uwekezaji huo kutoka kwa mifugo ni asilimia 70, huku asilimia 30 ni kutoka katika vyanzo vingine vya mapato yake, na kuwashauri vijana hasa wafugaji kuwa na uthubutu hata kwa kwanza kidogo kidogo. Viongozi wengine ambao walikuwepo katika hafla hiyo ni pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Isaac Joseph Kopiriano maarufu Kadogo, mkuu wa mkoa mstaafu na mwenyekiti mstaafu CCM mkoa wa Arusha Erasto Sanare, waheshimiwa madiwani kutoka ndani na nje ya Arusha, msaidizi wa naibu gavana wa kaunti ya Kajiado ndugu Kasaine, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli ndugu Wilson Lengima, pamoja na waimbaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Kwa niaba yangu, kwa niaba ya kaunti ya Kajiado na kwa niaba ya nchi ya Kenya, naleta pongezi nyingi, hongera kwa ndugu yangu Kisioki kwa sababu ya maendeleo ambayo tumeshuhudia hapa siku ya leo katika ufunguzi rasmi ya Naibala Manyara Lodge. Pongezi sana. Mungu ahifadhi na aimarishe Naibala. Niruhusuni niseme kwamba utalii unachangia pakubwa uchumi za nchi zetu. Hapa Tanzania, kule Kenya na nchi za Afrika Mashariki tunategemea pakubwa utalii na kuweza kupata mapato mengi ama ya juu kupitia utalii. Ni lazima kama nchi uweze kuimarisha idara ya utalii, na njia mojawapo ya kuimarisha ni uwekezaji ambao tumeona hapa siku ya leo. Mimi ni mtoto wa jamii ya ufugaji na leo nimefurahi sana kwa mchango ya mtoto wa jamii ya ufugaji katika idara ya utalii. Kongole rafiki yangu, hii imekuwa funzo, hii imeleta motisha kwamba ng'ombe wetu sio kuleta tu faida ya maziwa, nyama na ngozi wakati tunachinja, lakini ng'ombe ambao tunafuga tunaweza endeleza iweze kufanya uwekezaji wa namna ambayo tumeona siku ya leo. Na nasema hivi kwa sababu kama jamii za ufugaji tunapitia changamoto sawia, haswa wakati wa kiangazi. Tafuta wa Kenya nakuja hapa Tanzania kutafuta malisho. Malisho yakikosekana hapa Tanzania, Wanakuja pale Kenya, lakini kwa mara mingi tunashindwa kuokoa hao ng'ombe kwa sababu hakuna mmoja wetu ambao kuna nguvu wa kunyesha ama kutuma mvua. Wakati mwingine mvua unakawia ama inakawia, na tunapoteza ng'ombe wengi. Mfano tu kidogo, kwenye kiangazi ambayo tumeona majuzi, kaunti ya Kajiado peke yake tulipoteza ng'ombe wa kwato 365,000. Mbuzi na kondoo tulipoteza 700,000. Ukibadilisha gharama ya mifugo hao kwa pesa ni bilioni 20 ya Kenya, kwa jamii ambayo inategemea ng'ombe, mbuzi, kondoo kupeleka watoto shule, kwa jamii ambayo mgonjwa akigonjeka katika jamii lazima mifugo hao wauzwe. Chakula kuwekwa mezani, tegemeo ni hao mifugo. Asante kwa ndugu yangu Kisioki kwamba wakati unaofaa tubadilishe ng'ombe tuweke katika uwekezaji ambao tumeona leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Martin, binafsi ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kusafiri umbali wote huu ili kuja kuungana nasi katika hafla hii muhimu sana. Karibu sana. Pia nipende kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa ndugu yangu Kisioki Laizer, mmiliki wa uwekezaji huu, kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo wote tumeshuhudia aliyoifanya, ambayo imekuwa sababu ya sisi sote kuwepo hapa siku hii ya leo. Uwekezaji huu ni majibu chanya kwa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita ya The Royal Tour. Wote mnajua maana ya The Royal Tour ni kauli mbiu ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kutangaza vivutio vyote vya utalii katika nchi yetu. Na ukitangaza ina maana influx inakuwa kubwa, wageni watakuja wengi. Sasa wageni wakija wengi wanahitaji vitu viwili. Moja, wanahitaji wahakikishe wanafika kwenye vivutio hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya road infrastructures ambayo ndio eneo langu, kuhakikisha kwamba anafika. Maana ukiambiwa unatakiwa ukaone kitu alafu huwezi kufika tena inakuwa ni issue. Lakini ya pili ambayo sasa ndugu yetu amejibu kwa vitendo ni hii ya kuhakikisha kwamba mgeni akija anapata pa kulala. Kwa hiyo huyu amejibu positively The Royal Tour kwa kuungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mgeni anayekuja hususan eneo hili la Mto wa Mbu anapata malazi mazuri. Uwekezaji huu ni majibu chanya kama nilivyosema, na sote tunatambua kazi kubwa sana ambayo imefanywa na rais wetu. Katika kauli mbiu yake Mheshimiwa Rais aliutangaza ulimwengu mzima kama nilivyosema, vivutio vilivyoko katika hifadhi za taifa ambao wengi mnajua viko 21. Tuna hifadhi 21. Kwa yule ndugu yako wa Kenya, naomba ajue tuna hifadhi za taifa 21. Lakini kubwa zaidi ni ile Serengeti ambayo muhimu, ambayo Mheshimiwa Rais alifika pale na kucheza ile roho ya The Royal Tour. Kufuatia kauli mbiu hiyo, suala la malazi ni muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe sana watu wote wa jamii ya Kimasai, jamani, mwenzenu ameonyesha njia. Tupunguze mifugo. Tupunguze mifugo, tuwe na njia mbadala za kukidhi maisha yetu. Kwa sababu mifugo inaweza kuja sasa hivi ugonjwa ukachukua yote.
Lakini mwenzetu tunaona hapa amejenga, amewekeza kwenye kitu ambacho hakihamishiki. Kwa hiyo hata kama kesho itatokea ugonjwa sotoka, ng'ombe wakafa wote, bado uwekezaji wake utakuwepo. Kwa hiyo bado ataendelea kuwa salama salmini. Tunajua wote kwamba The Royal Tour ina target ya kupata watalii milioni 5 na dola za Kimarekani 6 billion by next year. Kwa hiyo uwekezaji kama huu unakuwa chachu ya kumfanya mtalii aone kwamba wacha niende Tanzania kwa sababu nina uhakika wa mahali pa kulala.
Ni passion niliyokuwaga nayo, ambapo awali nilikuwaga guide wa kampuni ya utalii na walini inspire wenye mahoteli, wenye makampuni walini inspire kuwa na mimi siku moja nilitamani sana kumiliki kampuni yangu ya utalii kwa sababu ina faida kuu tatu au nne. Kwanza, unapata faida kama mwekezaji au kama mwenye kampuni, lakini pia unaweza kupata nafasi ya kuwasaidia watu kwa kupata kazi ya kuhudumia wageni hao, lakini pia kusaidia kujenga taifa letu kwa sababu kodi zitapatikana na pia hata wale ambao wanapata mishahara kutokana na kazi hiyo watakwenda kufanya mambo ya maendeleo na taifa letu litasonga mbele. Na Mungu amenipa nafasi kwa sababu mimi ni mfugaji na naweza nikasema kati ya wafugaji bora walioko katika wilaya yetu ya Monduli na kwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Na wakati nafuga lazima utafute wapi pa kupeleka faida au wapi pa kuvunia mifugo yako, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mifugo yetu kuvunwa na kiangazi badala sisi wenyewe kuzivuna. Kwa hiyo nimekuwa nikiuza mifugo yangu ni kuanzia miaka 2017, ni mwaka wa 7 sasa hivi, na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba nimeuza mifugo zaidi wenye jumla ya shilingi zaidi ya milioni 500 na nikaongeza na hela zingine ambazo nimepata kwa biashara zingine pamoja na kazi, na kufanikisha kupata kitu kama hiki ambacho ilikuwa ni ndoto yangu ya kumiliki hoteli ya kitalii siku moja. Sio kubwa, lakini inatia moyo. Waambie kitu, naomba tu niseme siri hii. Awali nilifikiria kujenga hoteli, unaweza ukatumia hela kidogo, lakini hicho ndicho kilichonitia moyo mimi kuwekeza, kwa sababu nilikuwa naamini iko siku nitaimaliza. Nilianza nikiwa na milioni 200, lakini mpaka sasa hivi imenigharimu zaidi ya shilingi milioni 600, na niwase tu vijana kwamba wasiogope, kwa sababu hata na mimi sikujua lini nitafanikisha hili, na leo ndipo Mungu amepanga kwamba utaenda kufanikiwa. Milioni 600 ni kitu kidogo sana kwa wafugaji. Unajua hao ni madume 600, hiyo ni zizi moja la ng'ombe. Kwa hiyo na sio kitu ya kujenga ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiwa hata na mifugo 100 unaweza kuanza kitu kidogo namna hii, na ndani ya miaka 7 na miaka 10 unamaliza.